Faraidul wudhui sittatun. Shekhe anaturudisha uzuri wa kitabu hiki. Kule juzuu ya kwanza kakutajia, juzuu ya pili kakutajia, na juzuu ya tatu anakutajia, ili kile ulichokuwa umekisahau kule hapa anakukumbusha. Hakuleta hivi ili arudie rudie, ameleta hivi ili wewe ukumbuke. Anasema faradhi za udhu ni sita. Faraidul udhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Faraidh jamu ya faradhi, faraidh jamu ya faradhi, ni jamu ya neno faradhi, faraidh. Anasema ya kwanza ania, ya kwanza ni nia. Lakini kule alitutajia tu ania, ghaslul wajhi, lakini hapa sasa anakuja kukueleza hiyo nia inakuwa pahala gani. Anasema ania ya kwanza ni nia inda ghasli awali juz'in min alwajhi, na hii nia utaileta wakati wa kuanza kuosha kiungo cha kwanza cha uso. Hapa unatakiwa uwe na nia ya kutawadha. Sisi tunaelewa? Inda ghasli, wakati unaosha, awali juz'in, kiungo cha kwanza kabisa, minalwajhi, cha uso. Sasa usichanganyikiwe kuweka nia wakati unaanza kuosha uso, sio kusema. Sisi tunaelewa? Wakati huu umefika bombani, umenawa viganja vyako viwili vya mikono, sisi tumeelewa? Umemaliza, umesukutua, umemaliza, unaanza kuosha uso. Tahdhiru nia inakuja hapa, kuihudhurisha ile nia ya udhu sasa inakuja wakati unaanza kuosha uso. Nia hapa sasa inafanya kazi wakati unaanza kuosha uso. Unaweza kuona kama jambo gumu, lakini si gumu, si gumu. Wewe umetoka nyumbani au unataka kutawadha huko nyumbani, una nia ya jumla kwamba mimi nataka nichukue udhu. Una nia ya jumla, mimi nataka nichukue udhu. Sasa unapofika kwenye kitendo, ile nia ndio inatakiwa iamke, iwe hadhiri, iwepo. Wewe kama unataka kuchukua hii meza kutoka pale kuileta hapa, wakati unanyanyuka kutoka hapa kwenda kwenye meza, nia yako ni kwenda kuchukua nini? Meza. Sisi tumeelewa? Lakini sasa wakati umeshafika hapa kwenye meza, umefika hapa kwenye meza, si ndio unataka kuibeba? Wakati unataka kuibeba hii meza, nguvu unazozitayarisha ni sawasawa na zile ambazo ulizokuwa unatoka hapa unaenda pale kwenye meza. Maanake hapa sasa wakati unataka kubeba, mwili unajiandaa, akili inajiandaa na misuli inajiandaa kwamba sasa hivi sasa naingia kwenye kubeba nini? Kubeba kitu kizito. Na udhu hivyo hivyo, na swala hivyo hivyo. Maanake pale unapoingia kwenye kile kitendo sasa, ile nia sasa ndio inatakiwa istihdaruhu, Sasa iwe kamili, yani uwe umeileta sasa ile nia kamili. Si tumeelewana? Tumeelewana jamani? Haya mambo wala hayataki kukalifisha nafsi. Haya hayakalifishi nafsi. Sawa? Kujua sasa haya maji sasa ndio maji ya kwanza mimi naweka kwenye uso wangu, naanza udhu sasa. Ndio hiyo nia yenyewe. Hawezi kuwa mtu na nia mtu aliyeghafilika. Yaani mtu kafika bombani, kafungua bomba, wala hajui anataka kufanya nini. Huyu ni mtu kaghafilika. Nia hana. Nia hana. Kwa hiyo nia ni kitu dakiku jiddan. Ni kitu maalum sana sana sana, na hasa mtu anapokuwa yuko kwenye ibada. Kuchukua udhu ni ibada, sio ibada? Ni ibada, ni amri. Unatekeleza nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ni amri. Hii ni ibada. Kwa hiyo hii ibada lazima istihdaru nia. Na mtu anapochukua udhu vizuri kwa nia nzuri, na swala anaswali vizuri. Na mtu anapochukua udhu akaoshaosha tu, na swala anaoshaosha tu, kwa sababu hata nia ya swala yenyewe inaanza kwenye nini? Kwenye udhu. Kadiri unavyotawadha vizuri ndio kadiri utakavyoswali vizuri. Kadiri unavyotawadha vibaya ndivyo ambavyo utakavyoswali vibaya. Kwa hiyo tuwe makini kwenye kuchukua udhu. Kwa hiyo shekhe anasema faradhi ya kwanza ania, ni nia inda ghasli awwal juz'in, nia hiyo iwe wakati wa kuosha kiungo cha kwanza minal wajhi, cha uso. Sawa. Kwa hiyo umekuja wewe mpaka bombani, nia yako ni kuosha uso. Nawa viganja vyako viwili vizuri, sukutua, weka maji puani, unaanza kuosha uso, ujue kwamba ndio kiungo cha kwanza cha faradhi, naanza kuosha. Hivi vitu vyote ulivyoanza hivi vilikuwa sio faradhi, hivi ni sunna. Lazima ujue hivyo. Na nia inaanza kwenye kiungo cha faradhi, sio kiungo cha sunna. Pili, faradhi ya pili, ghaslul wajhi ni kuosha uso, min mambati sha'ri ras, kuanzia mwanzo wa nywele za kichwa, kuanzia mwanzo wa maoteo ya nywele za kichwa. Ghaslul wajhi ni kuosha uso, min mambati, kuanzia, min lilibtidai, kuanzia maoteo ya nywele, min mambati sha'ri ras, kuanzia maoteo ya nywele. Shekhe anakufafanulia huo uso mwanzo wake ni kuanza maoteo ya nywele, ila muntaha dhakani, mpaka mwisho wa kidevu. Zima hizo inaleta baridi. Ya pili, ghaslul wajhi ni kuosha uso, mimambati sha'ri, kutoka maoteo ya nywele, arrasi, nywele za kichwa, ila muntaha, mpaka mwisho adhakani wa kidevu. Sawa? Hiyo ni tula, urefu, kuanzia zinapoanza Anza kuota nywele, sawa, ila muntahi adhakhani, mpaka mwisho wa kidevu, sawa. Wa min al-udhuni ila al-udhuni, na kutoka sikio mpaka sikio, sawa. Huu ndio uso, kuanzia maoteo ya nywele, mwanzo wa maoteo ya nywele mpaka mwisho wa kidevu, na kutoka sikio mpaka sikio. Hii sehemu yote hii inaitwa uso. Sawa jamani? Haya. Tatu, anasema ghaslu yadaini ma'al mirfaqaini, ni kuosha mikono miwili pamoja na mafundo mawili, sio mpaka ma ila. Shekhe ameitafsiri kwa ma ila almarafiqi, sawa, ai ma'al marafiqi, uoshe na hivyo vifundo viwili. Ghaslu yadaini ma'al mirfaqaini ni kuosha mikono miwili pamoja na mafundo mawili, yote yaishi kuyaoshwe. Wama tahta al-adfari tawilati, sawa, na chini ya kucha ndefu. Yani kama mtu ana kucha ndefu asioshe huku juu tu, aoshe na huko chini yake, kwa mtu aliyefuga kucha ndefu. Allati tasturu al-anamila, chini ambako kuna stiri al-anamila. Al-anamila ay atrafu al-asabi. Al-anamila ni vichwa vya vidole, ncha za vidole zinaitwa anamil. Sawa, kucha ndefu, kucha ikiwa ndefu inastiri kucha ya vidole. Maana kustiri ni kufunika, inafunika ncha za vidole. Sasa kama kucha imekuwa ndefu mpaka inafunika ncha za vidole, hii kucha itabidi uioshe nje na ndani, inamustiri ncha za vidole. Ya nne, shekhe anasema masu baadhi ras, ni kupakaa sehemu ya kichwa. Wamsahu biruusikum, alba'u litab'id inda madhhabi Shafi. Kwenye madhhabi ya Imam Shafi, wamsahu biruusikum, na pakeni maji kichwa chenu. Sawa? Ba'u hapa hiyo bi anasema ni baadhi, ni baadhi ya sehemu ya kichwa. Kwa hiyo shekhe anasema mashu baadhi ras ni kupakaa baadhi ya kichwa. Wa in lam yakun alayhi sha'run, hata kama hicho kichwa hakina nywele, yani mtu ana upara, ima huo upara wa asili au upara wa kunyoa, apakae sehemu ya kichwa. Wa in lam yakun alayhi sha'r, hata kama kichwa hicho hakina nywele. Wala yakfi mashu sha'ri, Shekhe anasema hakutoshi kupakaa nywele peke yake, twala an hadi ras, zilizokuwa ndefu kupitiliza mpaka wa kichwa. Sawa? Wala yakfi, haitotosheleza. Sawa? Mashu shari twala an hadi ras, kuzipakaa nywele ambazo zimekuwa ndefu zikatoka kwenye mpaka wa kichwa. Si tunaelewana? Nywele yani mtu zimekuja akizishika anazishika hapa, kama vile akina mama wana nywele ndefu. Si tunaelewana? Mtu kazishika nywele hapa anatawadha, Akachukua maji akazipaka hizi hapa. Shekhe anasema hapana. Sawa, twala an hadi ras, nywele zimekuwa ndefu, zimetoka kwenye mpaka wa nini? Wa kichwa. Nywele zinazotakiwa kupakaliwa ni zile ambazo ziko kwenye nini? Kwenye kichwa. Hizi zilizokuwa ndefu huku, shekhe anasema wewe hizi za huku ziache hizi, mpaka huku zilikoanzia huku, usipake huku zilikoishia. Si tumeelewa? Kwa hiyo mashu baadhi ras ni kupakaa sehemu ya kichwa, wa in lam yakun alayhi sha'r, hicho kichwa kitapakaliwa hata kama hakina nywele. Wala yakfi mashu sha'ri tala an hadi ras, wala yakfi, haitotosheleza katika kutawadha, mashu sha'ri, kuzipakaa nywele, tala, zilizokuwa ndefu, an hadi rasi, kutoka kwenye mpaka wa kichwa. Kuzipakaa nywele hizo hakutotosheleza katika kuchukua udhu. Tano, anasema ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ila alkaabaini, sawa, mpaka kwenye mafundo mawili, sawa. Shekhe ameleta ila kwenye mikono, alisema ma, na hapa angesema ma ingekuwa mimbabi aula, sawa. Ni kuosha miguu miwili. Sisi Kiswahili sisi tunasemaje? Maanake mguu ni yote. Sasa tunachoosha sisi ni hicho kinachokanyaga Lakini unaosha na mafundo mawili, unaishia juu ya mafundo mawili. Sasa sisi watu wa siku hizi madhali tunatawaza kwenye bomba za kisasa nuru yetu itakuwa kubwa sana kwa sababu tunatawadha saki yote hii, mundi yote huu tunautia maji Na hadithi ya Abu Huraira anasema nuru ya mtu itakuwa kwenye viungo anavyochukulia udhu. Nuru ya mtu siku ya Kiyama itakuwa katika viungo ambavyo anavyochukulia udhu. Siku ya Kiyama sio siku moja. Siku ya Kiyama sio siku ya Kiyama ni siku zina hatua hatua. Sawa? Ni siku zina hatua hatua. Kwa hiyo kuna wakati mtasimama, kuna wakati mtaanza kuhukumiwa, kuna wakati kitapigwa kiza, kiza totoro, uone unakokwenda. Sasa hapa sasa, undhuruna naktabisu min nurikum. Wanafiki watasema mbona tulikuwa tunatawadha lakini sisi haziwaki, zimezima. Wanaambia waumini tusubirini tu tupate mwanga kutoka kwenu. Wataambiwa irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma mkatafute mwanga huko. Mwanga huu kila mtu anapata mwanga wake. Sasa kadiri unavyorefusha viungo vya kutawadha ndivyo ambavyo ile nuru itakavyokuwa inawaka. Yaani katika hatua tutakazozipita siku ya Kiyama kitapigwa kiza, hujawahi kukiona kiza kama hicho. Kiza kweli kweli. Lakini viungo vyote vya kusujudia na udhu vitakuwa vinatoa nini? Vinakumulikia wewe. Habari zake nzito. Habari mzito sana. Mwenyezi Mungu atupe salama. Kwa hiyo fayajibu ghaslu ala akibaini wa shukukihima, inalazimu kuosha visigino viwili na mipasuko yake. Wa shukukihima, na mipasuko yake uhakikishe imepata maji. Kuna watu Miguu yao inapasuka vibaya sana. Kuna watu miguu yao inapasuka vibaya mno. Sasa mtu ambaye anajua kwamba mimi miguu yangu inapasuka sana, hakikishe kwenye ile mipasuko mnafanya nini? Mnakaa maji. Kama ile mipasuko haikai maji, wewe bado hujatawadha. Mtume amesema wailun lil aqabi minan nar. Ole wao wenye visigino na adhabu ya moto. Ole wao wenye visigino na adhabu ya moto. Mtu anaacha kuhakikisha kwamba kisigino chake kimepata maji vizuri, hasa hasa wakati wa baridi. Hasa wakati wa baridi au wakati mtu anatawadha haraka haraka, mtu kuna swaliwa huku, yani anataka yeye awahi. Matokeo yake badala ya kuwahi ya kutawadha vizuri, na kama ukutawadha kule na huku swala, la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Mwenyezi Mungu akubali swala ya mmoja wenu akiwa hana udhu mpaka atawadhe. Ukiswali wewe una udhu, swala yako hakuna kitu kabisa. Kwa hiyo ghaslu rijlaini ila alka'baini ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye mafundo mawili. Fayajibu ghaslu alaqibaini, inalazimu kuosha visigino viwili, wa shuquqihima, na mipasuko ya hiyo miguu inakulazimu uoshe. Anasema sita, atartibu baina al-a'dha'i al-arba'a, ni mpangilio wa viungo vinne, mpangilio kati ya viungo vinne. Sawa? Viungo vinne ndio faradhi kuviosha. Viungo vinne ndio faradhi kuviosha. Hivi ndio lazima uoshe: uso, mikono miwili, kupakaa kichwa na kuosha miguu miwili. Sawa? Kwa hiyo shekhe anasema atartibu baina al-a'dha'i al-arba'ati, kuwe na mpangilio ulivyopangwa na sheria kati ya kuosha viungo hivyo vinne. Usianze miguu alafu ukaja kichwa, usianze kichwa alafu ukaja uso. Mwenyezi Mungu mwenyewe kisha panga, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye mafundo. Ya pili hiyo, unaanza uso unafuatisha mikono. Wamsahu biruusikum, pakaeni vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'baini, na miguu yenu mpaka kwenye mafundo mawili. Kwa hiyo usibadilishe taratibu. Kwa hiyo hata kule tuliposema faradhi za udhu ni sita, ya mwisho ambayo ni taratibu. Taratibu yenyewe inayokusudia katika viungo vinne vya faradhi, lazima uwe na taratibu. Kwa hiyo mpangilio huo lazima ufuatwe.